Msalaba kuna kibali na uwezo wa ajabu ndani ya msalaba. Ndiyo tunasema karibu ndani ya Radio Fortune Africa kuwe na burudani zaidi yote, karibu ndani ya neno la matumaini, asubuhi njema kabisa. Leo hii tunakiangalia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 13. Maandiko yanasema hivi: nijaposema kwa lugha kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upotu ivumayo. Tena nijaposema kwa unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani itimilifu kiasi cha kuweza kuihamisha milima, kama sina upendo si kitu. Tena nikitoa mali yangu zote kuwalisha maskini, tena nijapojitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo uhifadhi, upendo uhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauna uchungu, hauhesabu mabaya, hauhesabu mabaya. Bwana alibariki neno lake asubuhi njema kabisa. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya neno lake tunalipokea kila kuchao. Hili ni neno la matumaini. Mtumishi wa Mungu Paulo kiliandikia kanisa la Wakorintho, kanisa ambalo lilikuwa pamoja, na wakati mwingine tukawa kumeingiwa ndani na mgawanyiko mkubwa, na ikawa ni barua waliyotaka kutoka kwa Paulo ili kuwapa mwelekeo. Kuna sehemu ambazo walipoteza upendo wa kwanza, wakaishi maisha yao ambayo ni ya kawaida tu yasiyompendeza Mungu. Ndio Paulo anachukua chapta yote ya 13 kuwafahamisha habari za upendo. Nijaposema katika lugha, ni kanisa ambalo lilikuwa na vipawa vyote ambavyo watu waliosema katika lugha walikuwa pale, walikuwa na vipawa vyote vya uimbaji, vipawa vyote vya kutukuza, maombi, unabii na kila kipawa ulichokihitaji ungekipata pale Korintho. Katika chapter 3 anasema wazi kabisa, chapter 13, ya kwamba nijaposema katika lugha za malaika na kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Ikiwa na shaba ni kama shaba ivumayo. Tena nijapokuwa na unabii, hata nikiwa naweza toa unabii mkubwa, kutoa na kusema siri zote za mambo makuu, na sina upendo, basi mimi si kitu katika ulimwengu huu wa sasa. Tena nijapotoa miili wangu niugue moto, yaani niutoe mwili wangu kwa ajili ya kuugua moto, kama sina upendo, basi mimi si kitu kabisa. Anasema upendo huvumilia, upendo huvumilia, uvumilivu unapatikana ndani ya upendo. Upendo uhifadhi, upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabari. Yaani mtu yule aliye na upendo, mambo haya makubwa yanakaa ndani yake siku zote. Hana upendo wa unafiki, ya kwamba leo anacheka nawe na kumbe anatafuta jinsi ya kukumaliza. Leo hii anafurahia jinsi anaweza kaa pamoja nawe, lakini ni yule ambaye ametumwa polepole na adui kukupiga, adui polepole kuangamiza. Si upendo kama huo. Mtu yule aliye na upendo hakika hatakubali kuona hali yako ikiwa inahangaika na yeye anapata. Katika ulimwengu wa sasa watu wengi wametaka kupata ili wengine wenzi wao waumie katika safari. Wengi wao wanataka wao wanufaike, wale wale vizuri, pia jamii zao ziendelee, lakini hawana haja na wengine wanaoteseka. Tamaa na wivu na vijicho na kupigana ndio kumekuwa kwingi sana. Asubuhi hii nataka niseme hivi, Bwana atupe moyo wa upendo na upendo wa kweli, si upendo wa unafiki wa kidomo tu kwa katika vinywa vyetu. Naona na mtumishi wa Mungu Paulo anasema upendo ukiwa ndani yetu basi tutafaulu, si mambo tu ya mdomo ya kwamba leo hii twasema tuko sawa, lakini katika midomo yetu tunasema huyu hawezi, huyu hataenda popote. Tunatega mitego ili aanguke, aporomoke, ili sisi tusalie na yeye aondoke. Nasema asubuhi njema kabisa katika habari za neno la Mungu ya kwamba Bwana wasaidie kupokea nguvu za upendo, maana upendo haujivuni. Watu wamejivuna sana, kama si mimi huyu hangekuwa hivi, kama si mimi hili halingefanyika, kama si mimi hakuna lolote. Upendo huvumilia tena yote, katika vitu ambavyo tunaweza vumilia maishani mwetu.
Maana upendo unakaa ndani yetu. Upendo hauhesabu mabaya ambayo umetendea ama umetendewa. Upendo unaishi katika hali ya kudumu na kutafuta neema ya Mungu. Je, tuliwacha wapi upendo wa kwanza tuliokuwa nao? Watu walioishi katika sehemu ya upendo, tulipendana, tulitembea katika haki ya kumtukuza Mungu. Upendo ulibaki wapi? Katika safari hii majira pana Mungu, sehemu zako za baraka pana ushindi, sehemu zako za baraka kuna kuinuliwa, sehemu zako za baraka kuna ushindi. Upendo wa Baba ukakuzidi zaidi, ya kwamba upendo wa Baba ukakuzingire. Tazama jinsi anavyosema kitabu kile cha Yohana 3:16, na Mungu akaupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Natamani upokee upendo huo uliokuwa ndani ya Kristo, ya kwamba akautoa hata uhai wake kwa ajili yetu, akawekwa mtini, akatundikwa, akapigwa mijeledi, akapigwa misumari, akauawa juu ya mti, aibu tele kwa ajili yetu, akavuliwa mavazi yote kwa sababu ya kutufilia sisi. Alitupenda kwanza, na sisi basi tuishi maisha haya ya upendo na kuwapenda wenzetu walio wa karibu na mbali nasi. Upendo wa Baba ukadumu ndani yenyu, upendo wa Jehova ukadumu ndani ya maisha yenyu, na Bwana akawazidishie zaidi, ili mnalolifanya upendo uwe ndani yenyu, ya kwamba msilipize visasi, msiishi maisha hayo ya kulipiza visasi, msiishi maisha hayo ya vita, pia msiishi maisha hayo ya kupigana. Siku zote udumisheni upendo wa Jehova ndani yenyu, na Bwana awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe, utukuzwe, uimidike Jehova kwa neema hii kubwa. Bwana, nipe sehemu ya upendo ndani yangu, jina lako liinuliwe. Bariki anayenisikiza anayenitazama, na upendo wako Kristo ukae ndani yake siku zote, na kibali kimzingire, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. 45 61 46 8, 45 61 46 8, tin namba ya Radio Fortune Africa. Simana kituo hiki kimaombi, pia kimsaada na kifedha, na jina la Baba litainuliwe milele. Asante kwa neno la matumaini. Tunasema hivi, na neno litadumu milele. Bwana kulinde na mchana wako uwe wa baraka unapoendelea kumtumikia na kumtukuza.